Ndugu zangu wapendwa, tusingalikuwa watu wa kuhukumu kwa haraka wala wa kuhukumu tu. Maandiko yanatukataza kabisa, Biblia inakataza. Tuseme mfano, ukiona watoto wa wengine wala tukiona watoto wa wengine wako tu, wamoja walevi, wengine washarati, wengine wazinifu, wengine walevi, wengine wachawi, wengine wako tu kabisa maisha yenye hayaeleweki, tusingalihukumu kwa haraka, lakini tungetwaa muda wa kuwaombea, wa kuwachukulia na wa kuwasaidia kama ikiwezekana. Kwa nini nasema hivyo? Kuko wengi ambao wakiona hali kama hizo kwa wengine, kwa watoto wa wengine wala kwa watu wengine, wanaanza kusema mengi sana. Oh, wale ni watoto wabaya. Oh, walipata wazazi wabaya, wazazi hawakuwaadibisha, wazazi hawakuwa wanasema mingi, wazazi waliwaachilia tu. Ha, hawa ni watu gani? Tuseme mwanaume anaoa mwanamke ambaye iko na tabia mbaya sana, anaanza kulaumu wazazi. Oh, hakupata education de base, hao wazazi, anaanza kuchukia hata wazazi. Kuko watu ambao wanaanza kuchukia wazazi wa mke wao wala waume zao, wanaanza kusema mengi sana. Lakini nitafuta kusema hivi, ndugu zangu, kuko wazazi ambao waliadibisha watoto. Kuna wazazi ambao ni wakamilifu, ni wazazi ambao wanampenda Mungu, wazazi ambao wanaokoka, walipatia watoto wao mambo mazuri, waliwapatia watoto wao maadibisho, education mzuri, education de base. Lakini batoto bakakia bakageuka, batoto bakakuwa batetu, batoto bakakuwa habaeleweki. Anaolewa kule anakuwa mwingine mwingine, anaoa kule anakuwa mwingine mwingine. Mara hata wazazi wanashangaa, mbona mimi sijawahi kunywa pombe, siko mlevi, sikukuwa msharati, sikukuwa mzinifu, kwa nini haya mambo yananifikia? Wazazi wamoja wanashangaa. Ndiyo, kuko wazazi ambao kweli waliachilia watoto, wazazi wenye hawakuwa hata na autorite, wazazi ambao wenye hawasemaki hata watoto wanafanya kosa fulani, wanaenda hivi na hivi ovyo ovyo, wazazi wananyamaza. Kuko wazazi wale, na sio vizuri kukuwa mzazi kama huo wala kukuwa wazazi wa hivyo. Lakini kuna wazazi ambao walifanya iwezekanayo kwa watoto wao, walijitoa juu ya wale watoto, lakini watoto wakabadilika. Shetani akawaingilia, adui akawaingilia, akawaharibisha, akaharibisha akili. Hali kama hizo ingelikuwa vizuri kuwa kuna ombeana, kuwa kuna kuchukuliana, tusiwe tunabebeshana mizigo. Oh, mtoto anaharibika ni kosa ya mzazi. Ça n'a rien à voir. Kuko batoto wanaharibika na bazazi hababijui hata. Mungu atusaidie, tuchukuliane, tuombeane, tusaidiane, lakini tusiwe tuna hukumu. Niko nasema hiyo kabisa, nina ushahidi. Kuko wazazi wazuri lakini batoto wanatoka babaya, na kuko batoto wanatoka bazuri na bazazi walikuwa babaya, binafikaka ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tusihukumu, tuchukuliane, na tusiko tunaona tu ya batoto ya bengine, lakini hatuoni vya batoto yetu. Tusiko naona wengine na sisi hatujioni sisi wenyewe. Mungu atusaidie sana. Ni mjakazi wa Bwana Mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangyoko. Amani kwenu.